Bana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Bana, washikaji zangu, najua kwa hamu nyingi sana mlikaa mkiwa mna hamu ya kutaka kuona review ya movie ya Free Guy. Na of course ni movie ambayo ni complicated kidogo kama ni mtu ambaye hufahamu vitu vya teknolojia. Yaani kama una idea ya mambo ya technology kidogo, ni movie ambayo itakupita. Labda usubiri nikupe review ndo utapata mwangaza. Kwa hiyo kama ni mmoja kati ya watu ambao wameangalia Free Guy lakini wameishia tu kuangalia na kuenjoy vile vitu ambavyo wameviona, basi nisikilize kwa makini. Nadhani baada ya hapo utakuwa umeelewa Free Guy ni movie ya design gani. Nitakwambia pia kuhusiana na story ya movie, lakini pia nitakupa concept ya movie inaelezea kitu gani. Lakini kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kujua ni kwa nini mtu mzima Chris Evans yule Captain America ameonekana pale katika Free Guy akishangaa kuona ile shield yake imetumika. Of course ni kitu ambacho nitakwambia, kwa hiyo usiwe na shaka. Karibu sana, kaa na mimi. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, kama bado afanya hivyo, na pia kama tayari hakikisha una share kwa wenzako pia, ili na wao waenjoy kuona vile vitu ambavyo unavienjoy kuona kutokea hapa. Bana, karibu sana. Sasa bana, Free Guy ni movie ambayo imegawanyika katika sehemu mbili, katika upande wa maisha ya kawaida na katika upande wa game. Yule actor ambaye anaitwa Free Guy mule ndani, yule ni mtu ambaye ni character ambaye yupo ndani ya game, japo anaonekana katika uhalisia wa mtu, lakini hapana, ile ni game. Sasa ile ni game ambayo inaitwa Free City. Kuna kampuni moja ambayo boss wake anaitwa Antiwan. Huyo Antiwan ana watu wake ambao wanatengeneza games. Ni games za online ambazo zinatengenezwa, watu mna download, lakini mnacheza kwa njia ya online. Unaingia mle ndani, unachagua character yako ambao unataka kumchezesha, unamchezesha, and then kila mtu anakuwa na mission yake. Ndani ya ile kampuni ambayo ni kampuni ya Antiwan kuna watu wawili mle ndani. Kuna jamaa mmoja anaitwa Keys, mwingine anaitwa Miles. Sasa hao Miles na Keys ndio ambao walitengeneza ama waligenerate kodi ya Free City. Wao ndio walitengeneza. Unajua game inatengenezwa katika mfumo wa kodi, eh? Kwa hiyo unaikodi and then ndio inakupa ruhusa ya kucheza vile ambavyo wewe unacheza. Sasa bwana, jinsi ambavyo game inatengenezwa, inatengenezwa katika codes ambazo haziwezi zikabadilika. Mfano, ukachukua game ya GTA sasa hivi, ukaanza ile mission ya kwanza, pale ambavyo unaanza kuna mtu labda utamkuta anacheza cheza vile ambavyo anacheza, anakuwa anacheza vile vile. Kwa hiyo ukizima game, ukianza tena, bado ukianza mission ya kwanza, yule mtu utamkuta iko vile vile kwa sababu kodi yake ametengenezwa yuko vile. Sasa katika game bwana, kuna watu wa aina mbili. Kuna player character PC, alafu kuna NPC, non player character. Player character ni wale character ambao wewe unawachagua. Chukulia mfano unacheza game ya GTA, yule character ambaye unamchagua kwa ajili ya kumchezesha, yule ndo anaitwa player character. Sasa player character kodi zake hazipo fixed kwamba atacheza vile vile. Kwenye mission kodi inakuwa ni iko fixed kwamba lazima atapita hapa, atapita kule, lakini kuna sehemu unaweza ukamsimamisha akasimama, ukampeleka mbele akarudi nyuma, kwa sababu yeye ni player character, kodi yake inamruhusu yeye kuzunguruka vile ambavyo wewe unataka. Lakini yule NPC ambaye ni nani player character, ukicheza mfano GTA, kuna mdada labda utamkuta yuko njiani anatembea, bado atakuwa yuko vile vile anatembea, anazunguruka nini. Yule ni character ambaye huwezi ukamchagua kwa ajili ya kumchezesha. Yani yeye anaitwa NPC, nani player character. Jinsi ambavyo kodi zake zilivyo, yeye ni pale pale kuzunguruka tu. Kama alitakiwa kunyoosha mikono juu, basi muda wote utamkuta amenyoosha tu mikono juu, hawezi kushusha, kwa sababu wakati kodi zinatengenezwa alitengenezwa kwa ajili hiyo. Na hata kwenye mapolisi pia, kwenye game za GTA, mapolisi jinsi ambavyo wanakukimbiza wale polisi, kodi wale pia ni nani player character. Huwezi kumchukua polisi ukamchezesha, yani wao automatic wenyewe tu wanakufuata, wanakukimbiza nini. Sasa kitu ambacho kipo katika Free City, kwenye movie ya Free Guy, kuna yule jamaa ambaye ni bank teller ndani ya game, ambaye ni mtu anafanya kazi benki, ambaye anaitwa Guy. Guy yeye alikuwa ni NPC, nani player character, ambaye huwezi kumchezesha. Sasa yule Keys alifanya kitu kimoja, alimtengenezea kodi yule NPC akawa ana uwezo wa kujichezesha mwenyewe ndani ya game. Yani huwezi kumchagua, lakini akawa ni player ambaye anajielewa ndani ya game. Wengine unajua hawajielewi. Sasa yeye akawa ni player ambaye anajielewa, akaja akashangaa mbona yupo katika maisha ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo wale wengine wote ni nani player character, na kuna ambao ni player character ambao wanachezeshwa. Yeye peke yake akawa na uwezo wa kujicontrol, kuongea na watu, kwenda kule, kufanya anachokitaka, kwa sababu jamaa yule Keys alimtengenezea kodi za yeye kuweza kuishi mwenyewe jinsi ambavyo anataka. Yule Keys alimfanya hivyo kwa sababu yake, alikuwa na plan zake kwa nini alitaka kumtengeneza hivyo. Sasa kitu ambacho kilikuja ni kitu kimoja bwana. Yule guy akawa ni maarufu sana kwa sababu watu wanacheza ile game online, kila mtu yuko sehemu tofauti tofauti. Wakashangaa mbona kuna nani player character ambaye yuko mwenyewe humu ndani na anajicontrol mwenyewe, yani ni kama mtu yani, wakasa mwisho siku kama wanaangalia movie hawachezi game. Sasa yule Antiwan akashikwa na hasira, kwa nini huyu player iko hivi?
Mwanzo akasema kwamba watu wa restore ile game, kwamba wakirestore ile game itafutika, itaanza upya. Ilichofanyika akarestore, lakini yule guy memory yake tu ikafutika, lakini bado akawa anaishi katika mfumo ule ule, akawa bado anaishi vile vile, anajielewa vizuri. Na sababu kubwa ya Antoine kufanya vile ni kwa sababu ye Antoine alikuwa na plan ya kwamba anataka ile Free City game ikishaisha atengeneze ya pili, ya tatu kwa ajili ya kutengeneza hela zaidi. Sasa ikitokea kwa mfano GTA zipo nyingi, just imagine ndani ya GTA kuwe na huyo character wa design hiyo ambao mkimwangalia mnaona ni kama movie, yani pale unapowasha GTA wewe unachezesha, lakini kuna character ambaye anafanya maisha yake kawaida tu pasipo kuchezeshwa. Unatamani kuendelea kwa sababu kumwangalia, kwa sababu imekuwa ni kama movie. Sasa watu wakawa wanazidi kupenda Free City. Antoine akasema ikizidi kuendelea hivi utashindwa kutengeneza ya pili na tatu, kwa sababu hii itazidi kuwa nzuri zaidi. Na kweli ilizidi kuwa nzuri zaidi, watu wakazidi kuipenda mule ndani. Lakini sasa katika wale watu ambao walitengeneza ile game, yule Keys pamoja na Miles, yule Miles alikuwa na karakta wake anamchezesha anaitwa Lot of Girl, ambaye yeye ndo alikuwa anamchezesha mule ndani, yeye ndo mtu wake. Kwa hiyo watu kibao walikuwa na watu wao, na yeye Miles pia alikuwa na mtu wake ambaye anamchezesha mule ndani. Sasa kitu ambacho kimetokea, yule guy akakutana na yule Lot of Girl ambaye anachezeshwa na Miles. Kwa hiyo akawa wako karibu sana. Mwisho wa siku sasa yule Antoine akaona hapana, kwa nini imekuwa hivi sasa, imekuwaje? Ikabidi sasa apate wazo la kwenda kuharibu seva zote za game, yani kwamba akiharibu seva kila sehemu ile game nzima inaharibika. Lakini sasa wale jamaa wa kina Keys walishatengeneza code zingine kwamba ukiharibu zile seva kuna sehemu tu ile game inaharibika, lakini kuna sehemu nyingine bado inakuwapo, maisha yanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo ilivyo filamu ya Free Guy. Ni kuhusu game zaidi. Yule guy yeye ni character ambaye ni nani player character. Na swali kubwa ambalo watu wanajiuliza sasa, kwa imekuwaje kwa Chris Evans kuonekana mule ndani na imekuwaje kwa Free Guy kuchukua ile shield ya Captain America, ni kwamba baada ya kuwa sasa yule Antoine anajaribu kila njia ya kutaka kumuua yule guy mule ndani ya ile game, akajikuta kwamba hawezi kuwatumia mapolisi kwa sababu ndani ya games kuna kuwa na mapolisi, kwa mfano kwenye GTA. Sasa yeye alikuwa na uwezo wa kucontrol mapolisi kwa sababu mapolisi pia ni nani player character, akawa control kwenda kwa ajili ya kumuua au kumfunga, kumkamata ndani ya game. Sasa akajikuta mapolisi nao hawawezi kumkamata kwa sababu yule guy alichofanya akawafuata wale nani player characters wengine wote, akamwambia kwamba bwana, mbona sisi tunaishi hivi maisha ya yani hatujielewi, yetu tunaishi katika mfumo wa kawaida, tuna loop, kwa nini tusiishi maisha yetu? Kwa hiyo akawa convince. Mwisho wa siku kwenye game akajikuta hakuna nani player character hata mmoja, kila mtu iko na mambo yake, yani amewatengeneza kama na yeye amewagenerate wenzake. Sasa akaona hakuna mtu wa kumsaidia, alichofanya akatengeneza yule dude lile jitu kubwa ambalo linafanana na guy kwa ajili ya kwenda kumpiga, kwa ajili ya kumuua. Mwisho wa siku sasa kwenye ile game yule jamaa ndo akapata wazo la kuchukua ile shield kwenye, kwa sababu ni game inakupa ruhusa ya kuchukua vitu vingi, kuokota vitu vingi. Kuna miwani ile akivaa ambayo inampa uwezo wa kuchukua kitu chochote kile. Kwa hiyo akachukua ile shield ya Captain America kwa ajili ya kupigana. Sasa yule Chris Evans ambaye tumemwona katika movie pale, na yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaangalia game pia kwenye simu yake. Haimaanishi kwamba ni mtu ambaye yupo ndani ya movie, hapana, yani ni katika watu wengine wote duniani, kwa sababu ni kila mtu duniani alikuwa anaangalia ile game ama anacheza ile game. Kwa hiyo yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa pia wanaangalia game kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo Chris Evans ametokea pale.
What the shit?
Nadhani mpaka sasa hivi itakuwa tumeelewana. Lakini sasa kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kwa nini Keys alifanya vile. Keys alikuwa anampenda Miles na alijua kabisa Miles anamchezesha a lot of girl ndani ya Free City. Kwa alichokuwa anafanya, amemtengenezea uhuru yule guy kwa ajili ya kukutana na lot of girl ili ya kutengeneza hisia zake, kuweza kutafuta njia ya kumwambia Miles kwamba anampenda. Na kama uliangalia vizuri pale, baada ya kuwa Antoine anavunja vunja seva zote, mwisho wa siku Miles akamfuata Antoine akamwambia kwamba okay, poa, mimi nakupa rights zote za Free City, kwamba Free City itakuwa ni haki yako, haki miliki yako, utakuwa na uhuru wa kutengeneza Free City ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akamwambia wewe endelea tu, hakuna sababu ya kuharibu server. Kwa hiyo akamwachia zile right, kwa sababu kampuni ilikuwa ya Antoine, lakini rights za game zilikuwa ni za Miles na Keys. Kwa hiyo akamwachia zile rights zote, haki zote akawa nazo Antoine. Sasa wao walichofanya, atengeneza game nyingine ambayo inaitwa Free Life, ambayo sasa yule guy wakamchukua wakamweka katika game nyingine. Kwa hiyo sasa watu wakajikuta wanahamia katika ile game nyingine, na ile game ya Antoine kule ambayo aliachiwa ile Free City ikawa haifanyi vizuri, yani ikawa ina lag, watu wanalalamika mtandaoni haiko vizuri, ina stacks nini, kwa sababu sio yeye ambaye ametengeneza. Waliotengeneza zile codes ni wakina Miles, wao ndio wanajua zile codes za ile game. Kwa hiyo mwisho siku unaona jamaa alikuja akakamatwa kwa sababu watu walikuwa wanamshtumu sana.
Sana, yani kama vile anawapotezea watu muda wao kwa sababu game haiko vizuri kabisa. Bana, hiyo ndo jinsi ambavyo ilivyo Free Guy. Asante sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, natumia Snashtz, naenda pale turn on notification, share na wenzako, comment hapo chini niambie ni kitu gani ambacho umekipenda. Karibu sana katika page yangu ya Instagram Snashtz, Twitter Snashtz underscore, TikTok ni Snashtz. Bana, asante sana.
Well, enjoy your lifetime supply of virginity. Off you go.